Pamoja nawe umeniwekea mkono. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Ni Dominika ya 6 ya Pasaka mwaka A wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anatualika tuweze kuzishika amri za Mungu na za Kanisa ili tuweze kumshuhudia Mungu katika matendo yetu mazuri, ili Mungu akae nasi tunapojiandaa kwa ujio wa Roho Mtakatifu atukute tukiwa katika hali njema ya roho zetu ambazo zinaishi maisha ya neema. Tuombe Mungu atusaidie tuweze kuzishika amri za Mungu inavyotakiwa, na Roho Mtakatifu atakapotujia atukute tukiwa safi kiroho na kimwili. Tukiri makosa yetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Ni Dominika ya 6 ya Pasaka mwaka A wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anatualika tuweze kuzishika amri za Mungu na za Kanisa ili tuweze kumshuhudia Mungu katika matendo yetu mazuri, ili Mungu akae nasi tunapojiandaa kwa ujio wa Roho Mtakatifu atukute tukiwa katika hali njema ya roho zetu ambazo zinaishi maisha ya neema. Tuombe Mungu atusaidie tuweze kuzishika amri za Mungu inavyotakiwa, na Roho Mtakatifu atakapotujia atukute tukiwa safi kiroho na kimwili. Tukiri makosa yetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuzisherekee kwa mapendo moto moto siku hizi za furaha tunazoadhimisha kwa heshima ya Bwana mfufuka. Utujalie ili hayo tunayoyakumbuka katika liturujia tuyazingatie daima kwa matendo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 5 hadi ya 8 na aya ya 14 hadi ya 17. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Kiitikio.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Njoni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendayo wanadamu. Kiitikio. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko tulikomfurahia, atawala kwa uweza wake milele. Kiitikio. Njoni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitatangaza aliyonitendea roho yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Kiitikio.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 15 hadi aya ya 18. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana Ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atuletee.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wafuasi wake, Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Neno la Bwana. Ili sisi tuweze kuishi maisha ya kimungu hapa duniani na mwisho kumfikia Mungu katika uzima wa milele. Katika Injili tunaona Yesu anatuambia habari ya upendo, ya upendo, ya upendo. Kimsingi sisi wanadamu uwepo wetu hapa duniani upo chini ya msingi wa upendo. Mungu katika kumpenda mwanadamu ndiye akamuumba, na baada ya uumbaji huo mwanadamu anakaa katika ulimwengu kama kiumbe cha kwanza ambacho Mungu mwenyewe amekizawadia zawadi kubwa ya uzima wa milele. Lakini uzima wa milele huo unatokana na kufuata matakwa ya Mungu, na matakwa ya Mungu hayo tumepewa tayari. Kwanza, kuishi maisha ya amri kuu ya upendo. Lakini amri kuu ya upendo hii haipo yenyewe kama yenyewe ikisimama, pengine tutashindwa kuidadavua vile ambavyo inatakiwa. Imedadavuliwa katika amri kumi za Mungu. Ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, baadaye mpaka ya 10. Na zaidi sana kuna amri za kanisa ambazo tunazifahamu. Sasa tupo mwishoni mwa kipindi cha Pasaka. Yesu anakaribia kupaa na kwenda kwa Baba. Sitawaacha ninyi yatima, nitawapa msaidizi, naye msaidizi ni Roho Mtakatifu. Mama Kanisa anapotuandaa kumpokea Roho Mtakatifu, anapenda sisi tuishi maisha ya kimungu, na Roho Mtakatifu atakapokuja anataka sisi tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, hasa kwa namna ya pekee maisha yaliyojengwa juu ya msingi wa amri za Mungu. Tumepewa amri, tunazifahamu, tunaziishi. Tunaziishi kwa asilimia ngapi? Kila mtu Bila kujionea aibu, ajichunguze mwenyewe na kujisahihisha inavyotakiwa, ili Roho Mtakatifu atakapotujia atukute tukiwa katika hali njema ya roho zetu, na zaidi sana maisha ya kujitakasa, ili Roho ya Mungu apate mahali pema, apate mahali pazuri pa kukaa pasipokuwa na mawaa, mahali ambapo hapana dhambi. Ndiyo sisi tunaalikwa tuweze kutubu dhambi zetu na kuziacha. Tukishaziacha, Roho wa Mungu atakapokuja kama msaidizi wa Bwana wetu Yesu Kristo atukute tukiwa safi kiroho na kimwili, ili akae nasi katika maisha yetu yote, atuongoze katika matendo mazuri ya kimungu hapa duniani, na baadaye tuweze kumfikia Mungu katika uzima wa milele. Tuombe neema za Mungu, tumuombe Roho Mtakatifu huyu atuendelee kututakasa. Tuombe zaidi sana neema za Mungu ziendelee kutuongoza, zitusindikize. Zitakapotusindikiza na sisi tuone kweli ni watu ambao tunaalikwa kupokea hizi neema za Mwenyezi Mungu ambazo zikishatusindikiza tuweze kumfikia Mungu katika uzima wa milele. Roho Mtakatifu atukute tukiwa katika hali njema ya roho na miili yetu, ili hii miili yetu ambayo itaisha hapa duniani, ikishaisha hapa duniani tuweze kumfikia Mungu katika huko ambako yeye mwenyewe Yesu Kristo ameshaenda kutuandalia.
Line in.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki.
Umenijalia macho ya kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi na kutolewa, sadaka nzuri zako kabisa, ipokee Bwana Mungu, ibariki unitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, zipae kwako sala zetu pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili tukiisha kutakaswa kwa upendo wako tuwe tunastahili kuzipokea sakramenti za huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yu hai daima yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Barikiwa
Mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Salvatore Siribena na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayetutengeneza upya kwa uzima wa milele katika ufufuko wa Kristo, uzidishe kwetu tunda la sakramenti ya Kipasaka, na ututilie mioyoni mwetu nguvu ya chakula hiki cha wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asante sana.